Tugeukie basi magazeti ya asubuhi ya leo yameandika nini katika kurasa zake za mbele kabisa, lakini tutageukia vile vile habari za michezo na burudani. Nianze na gazeti la Habari Leo kurasa wake wa kwanza. Lenyewe gazeti la Habari Leo kurasa wa kwanza limebebwa na habari kubwa inayosema viongozi wa sifu staili ya Karume. Ni viongozi wa sifu staili ya Karume wasema alikuwa shujaa, aliweka mbele uzalendo, maslahi ya taifa. Kukiwa na habari picha ikionyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na viongozi wengine wakiitikia dua iliyoombwa na Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omari Kaabi baada ya kisomo cha hitima iliyosomwa jana katika ukumbi wa ofisi ya CCM Kisiwandui mjini Unguja. Lakini kuna habari pia inasema TANESCO yaja na luku mpya, mfumo mpya wa kisasa kuanza mwezi ujao. Kwa undani zaidi ni habari ukurasa wa pili gazeti Habari Leo, utaipata habari hiyo, TANESCO yaja na luku mpya kuanza mwezi ujao. Hilo ni Habari Leo, ndivyo inavyobebwa na habari hizo ukurasa wake wa mbele kabisa. Nipashe lenyewe lina habari kubwa inasema uraisi, ubunge kiza kinene CCM, wagombea waendelea kuumizana vichwa. Kwa undani na ukurasa wa 5. Lakini kuna habari nyingine pia inasema Gwajima ang'ang'ania kusali Kawe, utata wagubika polisi aliyejiua. Lakini vile vile magazeti mengi yana habari picha inayohusiana basi na kumbukumbu ya kifo cha rais cha hayati Abeid Amani Karume. Hilo ni Nipashe, ndivyo inavyoandikwa na habari hizo. Lakini Uhuru lenyewe limeandika Pengo aweka msimamo, awataka wanaoamini wasambaze ujumbe, aonya matukio ya ugaidi si mambo ya dini. Lakini kuna habari pia inasema Dr. Muhita hatunaye tena. Huyu ni aliyekuwa mkurugenzi wa zamani wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA, Dr. Muhita. Mgomo mkali wanukia. Niishie hapo. Hilo ni gazeti la Uhuru. Mtanzania lenyewe lina habari inasema kundi hatari laibuka, nadaiwa kupewa mafunzo ya kijeshi, DC aeleza polisi waendesha msako mkali. Vile vile kuna habari inasema Dr. Shein aongoza kumbukumbu ya Karume, ni habari kutoka kule Zanzibar. Lakini habari nyingine inasema Askofu Gwajima aligomea shirika la nyumba la taifa. Hilo ni Mtanzania ndivyo inavyoandika hivyo. Majira ukurasa wake wa kwanza limeandika Mgeja awalipua vijana wa CCM, achukizwa na tamko la makada wa chama, asema ajenda zao zipelekwe katika vikao, awataka watangaze mazuri aliyoyafanya JK. Chatanda: ni aibu wanasiasa kutumia viungo vya albino kutaka madaraka. Kwa undani ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini kuna habari nyingine nasema makundi CCM hatari kwa ustawi wa chama, asema Mashimba. Ufisadi rushwa nchini, askofu aionya serikali, ataka hatua zichukuliwe kuepusha machafuko. Hilo ni Majira. Tugeukie habari za michezo na burudani na magazeti mahususi Dimba na Champion. Nianze na Dimba. Dimba limeandikwa Okwi aibeba Yanga akafu aipa siri za kuyua timu yake ya Du Sahel. Lakini Yanga Sports Club ya nasa makada wa Waarabu, bao la Samatta la okoa mabilioni TP Mazembe. Ngasa ataja maadui watatu Yanga. Hilo ni Dimba. Lakini Champion katika michezo na burudani lenyewe limeandika Okwi aipa Yanga siri tatu za kuwaua Waarabu. Niishie hapo Haonga.